Ni mgodi wa kipambanaji. Pahala ni wapi? Pahala ni hapa, kwa maana ya Nipe Muda ya Habari Maalum TV. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai ujambo, ila kwa wewe ambaye udhaifu hali, mimi nikutakie tu Mungu akupe afya njema. Kwenye hiki ambacho tupo hapa, ni tupo na yule ambaye ni mpambanaji ama kijana mwenzetu ambaye atatujuza safari yake ya mapambano, kwa maana ABC, alipotoka, alipo na pale ambapo anataraji kufika. Na hapa tulipofika sisi kwa siku ya leo, kwa maana ya mimi na huyu ambaye nimekuja kuzungumza naye, ni mahali ambapo ni ofisi yake. Na ni wapi basi? Eneo ni Mwembe Yanga, ambapo hapa sasa tumekutana na kijana Juma Bakari ambaye yeye anajihusisha na masuala mazima ya kinyozi, ama yeye ni kinyozi, kwa maana kinyozi huyu sasa kwa yeye ambaye kimetuvutia ni kwamba anatumia wembe wa kawaida lakini pia na mkono, ukiwalinganisha na wale wengi ambao wao wanajikita na swala zima la kunyolea kwa kutumia mashine za kisasa. Hivyo karibu. Naam, baada ya dibaji basi ni mwanzo rasmi wa kipindi chetu cha Nipe Muda. Karibu sana, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye Juma Bakari. Basi atajitambulisha kiunaga ubaga ama kiuketwa, tujuze kile ambacho kimetufikisha hapa na utaenda kuvuna mengi ambayo ni madini ya kipambanaji. Bwana, za wakati huu.
Salama vipi kaka?
Safi. Bana, mimi nakutambua kama Juma Bakari, lakini ni wasaa wako pia kujitambulisha kwa mtazamaji awe familia na wewe, kwa maana ujitambulisha kwake.
Sawa, kwa jina naitwa Juma Bakari Kaijala. Mimi shughuli yangu hapa nanyoa kwa mkono, kwa viwembe vya asili, kwa vipara, fashion yoyote hapo unataka basi tunanyoa.
Unatoa.
Tunatoa yoyote ile, kasoro rasta tu.
Bana, sawa. Kuna kauli moja inayosema ya kwamba kinyozi ndiyo fundi pekee ambaye sio tapeli.
Ni kweli.
Yani unaenda na nywele zako unaondoka umeshafanyiwa utaratibu ama umeshatengenezwa. Kwako hiyo imekaje?
Ni kweli, usemi sio uongo, ni kweli. Unakuja na kichwa chako tunakurekebisha, unaondoka pale safi.
Bana, sawa. Hii shughuli umeianzia mwaka gani ama na muda gani mpaka kufika wakati huu?
Hii shughuli tumeanzia hapa tokea mwaka 2015 hapa, si hapa tupo.
2015.
Tupo hapa.
Kwa hiyo uzoefu wa kutosha.
Sana, sio kidogo. Tuna uzoefu wa kutosha tu, sio kidogo.
2015 kwa maana miaka 11 sasa yapata.
Tunafanya shughuli hii.
Sawa, ni msukumo gani ambao ulikukuta ikabidi mjihusishe na jambo kama hili, ama ili kuwaje mpaka mkaanza ili swala zima la ukinyozi?
Changamoto tu ya maisha, kwa kuwa na mimi na kipaji, Mungu atupa vipaji ya kufanya hizi shughuli. Tumekuja tumeangalia mazingira na hapa tukamkuta mwenyeji wetu ambaye tuacha kijiwe yupo, unaona hapo, tukajifunza kazi, tukaanza kazi. Tunapiga kazi kama kawaida.
Bana, sawa.
Riziki ya kula inapatikana, tunashukuru Mungu. Maisha yanaenda, tunasonga.
Bana, sawa. Kuna hizo hatua zako kwa maana miaka 11. Bana, ni changamoto gani ambazo labda unakabiliana nazo?
Changamoto kwa binadamu hazikosekani, changamoto zipo, ni zingi tu. Unaona hapo. Kwa hiyo kusema changamoto maana changamoto ni zipo, lakini za kawaida tunapambana nazo tu, watu tunaishi.
Zinaweza kupambanika.
Tunapambanika hivyo tunaenda nazo.
Bana.
Kawaida tu changamoto zipo.
Sawa, ni kipi ambacho pia kimewafanya mkachagua kunyoa kwa kutumia mkono lakini pia na kutumia viwembe vya asili?
Kwa kutokana na wateja wetu na kutokana na sasa hivi watu wengi wengine wanataka kipara kile cha wembe. Unajua kipara cha wembe tofauti na mashine.
Bana.
Mashine ukitoa kipara haiwezi kaa kipara kile cha kuteleza kabisa, yani tofauti cha wembe, yaani inabaki vishina vishina, lakini mtu akwambia nataka kipara cha wembe na kuunda kipara cha wembe safi.
Kinabaki.
Tunaona kama vile kunyolewa pale kapendeza pale, anaondoka safi, yani kama umetoka wapi sijui.
Ndio.
Kwa hiyo na changamoto ile, pengine saluni ukaenda kunyoa kule, kuna changamoto fulani hivi, madude madude nyuma inatoka kwa kutokana na mashine, si unajua umeme ule.
Ndio.
Kwa hiyo hapa salama zaidi, maana yake wembe wa kwako unatumika, unatwagwa, unachukua wembe mwingine, kija mwingine, mteja mwingine, kama kawaida unaweka wembe mwingine mpya.
Okay.
Kwa hiyo tofauti na mashine, mashine ni hiyo hiyo moja, watu wanatumia karibu watu 20, hata watu 200. Hapa wana wembe mmoja.
Fanya shughuli yako, ukimaliza ukitaka wembe wako unaondoka nao, utaki unatia katika dustbin, shughuli nyingine zinaendelea.
Kwa hiyo hapa wembe ni wa kwako.
Wembe ni wa kwako.
Mkono ndo utaukuta kwa fundi.
Mkono utakuta kwa fundi. Kwa unavyotaka wewe ndio utatoa maelekezo.
Bana.
Mimi nataka ninyolewe hivi, nataka iwe hivi. Unanyolewa, hakuna buku za mwenyewe, unaondoka unafurahi. Na siku nyingine unakuja tena hiyo hiyo.
Bana, sawa.
Kutokana na
Aina ya wateja wako ni aina ya wateja wa namna gani?
si aina wateja wetu hapa aina yote, maana yake ukisema wanawake wanakuja, wanaume rika lote, watoto, wazee, vijana. Kwa hiyo si hatuchagui hapa.
Bana.
Kila aina mteja hapa anakuja. Hadi hao wanawake wanasema wanawake wanakuja hapa wananyoa panki hapa la maana, tunajua panki la kike lile la maana hapa watu wanapendeza na kuondoka.
Bana. Sawa, kuna jambo mojawapo ama changamoto mojawapo kwa maana ya kile ambacho ni changamoto ya kutokwa na vipele.
Ndio shughuli zetu.
Hiyo haijawahi kumikuta kwa mteja wenu anakuja hapa alafu anakuja anarudi na hilo swala la kwamba ametoka vipele, wengine wakiamini ya kwamba labda kuna mkono wa kinyozi sio mzuri haujaendana na kichwa chake, hivyo. Kwa hiyo likija jambo kama hilo ama kama limeshawahi kuja, unaweza ukatupa kwa maana unaweza kutupa kidogo kile ambacho ulimjibuje ama unaliwekaje, unalisolve vipi hilo jambo kama hilo?
Hilo jambo lipo na linatokea sana, sio mara moja. Kwa sababu kila mmoja na ngozi yake na kila mmoja na kichwa chake, unaona.
Ndio.
Kuna wengine vichwa vyao vina mafuta mengi, kwa hiyo ukinyoa nywele zile ukizipandisha hivi, ukitoa huku unazipandisha hivi, na ukitoa huku unazileta hivi, lazima mapele yanatoka. Kuna mwingine nyoa na kadiri ya kunyoa, atoke pele atoke nini, safi kabisa. Kwa hiyo mteja kama ukishakugundua kama katoka mapele, unatakiwa unyoe kipara cha kawaida.
Okay.
Yaani unanyoa tu, unashusha, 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 lakini nywele zimeisha. Ila akipeleka mkono hivi zinachoma. Maana hapo kipara cha kawaida. Bado changamoto ya mapele bado yapo.
Ndio.
Unatakiwa unyoe kipara cha kitana. Unachukua kiwembe kile unapachika na kila, unaweka na kitana, kama unanyoa ndogo ndogo vile, lakini unatoa kipara kabisa.
Unatoa upara. Bana.
Kwa watu tutasolve tatizo kwa njia hiyo, na mtu anaondoka na rizika na vipele vinahama kabisa, hakuna.
Kwa design kama hiyo.
Kwa hivyo ndio shughuli zetu.
Kwa hiyo anayekuja kwa mara ya kwanza akakumbana na scenario kama hiyo ama changamoto kama hiyo, wewe unampima ule ngozi yake na mafuta mengi, unajua juaje yani huyu kwamba huyu ngozi yake ina mafuta mengi ama huyu haitakiwi mnyoo uwe wa design ya kipara ambacho cha mkono mtupu.
Kwa kweli mwenyewe si ndio mhusika na yeye mwenyewe ndo anataka kunyoa, tunamuuliza kwanza unanyoaje? Mimi nataka kipara. Kipara ngali ngali, unataka kipara cha aina gani? Mimi kipara cha kawaida. Tunamuelewa kwamba huyu ukipandisha kwamba anatoka vipele. Mwingine anakuambia mimi ninyoe kipara, nataka kipara ngali ngali.
Okay.
Kwa hiyo utapokuangua kipara ngali ngali maana yake ana wasiwasi. Au unamuuliza bwana, ukikwangua sana hautoki vipele?
Okay.
Na mimi kichwa changu hakina shida, nyoa.
Sawa, kuna hili naliiba kama siri ya wateja. Kuna wateja nao wana changamoto ya mba kwenye kichwa. Changamoto ya mba unakuja na yeye kutokana na namna ambavyo anaishi, inatokea unakutana na mtu kama huyo. Wewe unakabiliana vipi kujilinda?
Tunajilinda hivyo hivyo kwa sababu kwa kuwa kuna baadhi ya vifaa hapo kwa mafuta shevu, blocks hatuna, tunafanya kazi kienyeji sana, sio ndo Mungu tu anatulinda.
Okay.
Kwa hiyo tunapambana nazo tu hivyo hivyo, tunanyoa, tukimaliza tunanawa maji, tunamwagia mwagia spiriti za mikononi, basi imeisha. Kwa kutokana na maisha yetu hiyo ndio Uswahilini, ndio tunaishi hivyo, ndio tunaishi hivyo hivyo. Sio mba tu. Wengine wanakuja na vidonda kabisa kwa sana.
Bana.
Kwa hiyo changamoto ya kazi, kwa hiyo ipo kawaida. Kwa hiyo sio hapa, tunataka kwa saluni. Sababu unapoenda kwa saluni, hata saluni kubwa ukienda, ananyolewa mtu pale na mashine ile ile, unaona anyolewa ndevu humu kakatwa, alafu baadaye unatakiwa kakae wewe.
Ndio.
Alafu unanyolewa na mashine ile ile. Unaona? Kwa hiyo ndio changamoto zipo za kazi. Kwa hiyo kawaida tu. Kwa sehemu yote maana yake changamoto ipo. Kwa hiyo kawaida kwenye kazi.
Changamoto zipo.
Wewe zipo kama kawaida tunapambana nazo kwa kuwa ndio ushachagua, ndo kazi yako ndo hii, maisha yako naenda kwa shughuli hii, unapambana nayo hivyo hivyo, unafanyaje?
Sawa, bana, kuna swala zima la kiafya kama ulivyosema ya kwamba unajilinda lakini ndio hivyo kienyeji. Kuna swala la afya, unakutana na nywele kila wakati. Baada ya hapo unachukua hatua gani pia wewe kama wewe kupata namna ya kinga au tiba ili uendelee kuwa na mtaji wako wa afya kuja kazini kesho na kesho kutwa na baadaye zaidi?
Baadaye hapo mimi baadaye hapo sisi bana tukipiga kazi hapa mpaka jioni, tunapotoka hapa jioni tukirudi mtaani huko sehemu yote tunakuta maziwa, kuna sehemu maalum manake tumeweka oda maziwa, tunachukua lita moja maziwa tunakunguta kwa kila siku.
Asubuhi wakati mwingine kama mfuko kidogo upo vizuri, kabla ya kazi tunakunguta maziwa. Kwa hiyo tunaishi hivyo.
Sawa, unahisi nini? Unahisi una hiki ambacho unakifanya ndio kinakupa wateja ama unahitaji kufanya zaidi ya hiki?
Nahitaji kufanya zaidi ya hiki. Ila bado mambo hatujakaa sawa, tunaweka sawa. Mungu akiwezesha tutaona mbele huko itakuwaje.
Sawa. Na mazingira ambayo tumekutana hapa ndio hapa hapa ambayo ni eneo la ofisini kama hivi. Na ni eneo la wazi. Kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna leo tunaweza tukaamka kuna kajua, kuna hali ambayo ipo sawa, inakuwezesha kufanya kazi. Wakati wa mvua kaka, unakabiliana vipi ili upate mkate wako kila siku?
Wakati wa mvua hapa bwana Mungu anawezesha, mkate wa kila siku unapatikana. Na kipato cha turubai tunafunga huku, tunafunga huku, wateja wetu wanajua mazingira ya hapa na hapa najulikana kwamba hii ni garden, ni eneo la serikali.
Okay. Ndio.
Hairuhusiwi hapo wewe hujakajenga banda, unaacha hapa garden mtu yoyote anapumzika. Hata wewe umetoka huko na vitu vyako nini umekaa unapumzika kubuku mtu. Kwa hiyo inajulikana. Kwa hiyo tunafunga kipande cha turubai tu juu kwa kujilinda kwa muda ule, tunafanya kazi yetu bila bughudha. Safi kabisa.
Okay.
Maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea. Sawa. Kunyoa kama ulivyosema ni kipaji. Kuna unachagua zipi kati ya hili au unachagua lipi kati ya hili? Kunyoa kama kipaji ama kunyoa mtu akafundishwa alafu akaja akaweza? Unaondoka na kinyozi yupi kati ambaye ananyoa kama kipaji au yule ambaye amefundishwa akaja akaweza?
Unafundishwa kwa design gani? Kuna kufundishwa kwa kutumia kiwembe, unafundishwa kwa kutumia mashine, kama kwangu
Kama kwako, yani kwa upande wa kazi kama yako, kwa sababu wengi ambao tumetokea kabla ya kwenda kwenye mashine, hata mashuleni watu wananyoana.
wananyoana
Kawaida hata mtaani watu wananyoana hivyo hivyo.
kawaida.
Sasa kinyozi kwa kufundishwa, kwa kujifunza ama kinyozi kwa kipaji inakuwaje? Kuna tofauti gani kati ya kinyozi wa kufundishwa na kinyozi wa kipaji?
Hapo hakuna utofauti, wote ni vinyozi hao. Hapo hakuna utofauti. Wote hao ni vinyozi. Wewe kajifundisha kunyoa, na wewe na kipaji cha kunyoa. Kwa hiyo wote ni vinyozi.
Ana kipaji cha bana.
Kwa hiyo inaangalika mtu utendaji wake wa kazi na uzoefu wake wa kazi anaofanya. Kwa hiyo vinyozi hao unaweza kukuta sehemu vinyozi wapo hata wawili watatu, lakini mtu akawa na kinyozi wake huyu mmoja ndo anamwamini.
Mmoja anamwamini yani.
Kwa hiyo kila mmoja na imani yake. Sio kwamba huyu hajui kunyoa, anajua kunyoa, ila imani yake kwamba akinyoa fulani mimi ndo natoka fresh napendeza. Kwa hata kama siku akija hayupo, anaweza akanyoa huku lakini nafsi yake haijakubali kwa fundi wake ile kanyoa tu kwa vile nywele zimenani.
Bado haijakubali.
Imeshafikia na ile muda ya kunyolewa anatakiwa anyoe, lakini sasa fundi wake kama hayupo ndo atakiwa tu anyoe huku, ananyoa huku yani kwa kujilazimisha tu.
Imekuwa hivyo.
Mwingine anyoe kabisa.
Okay.
Atakuja lini? Atakuja siku fulani apoa, anakuja fresh ananyoa. Ndio inapokuwa.
Sawa, kwenye kazi kama hiyo kwa sababu ni riski. Unajisikiaje wewe ukaja ukakataliwa na mteja? Yaani mteja akasema anamuulizia fundi fulani.
Kwa mimi sisikii tabu yoyote kwa sababu si ndo kawaida ya wateja, sio kwangu mimi tu au sio kwake yeye tu.
Ndio.
Hata yaani kwangu mimi hivyo hivyo, hata kwake yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo hali ya kawaida, kwa kuwa tupo pamoja hapa, inatakiwa hiyo hali tumezoea na kawaida.
Okay.
Unaona hapo. Ile sasa wateja wenyewe mwingine unaweza kukuta anakununia wewe kwa sababu hataki kukunyolewa wewe. Lakini sasa baadaye mwenyewe akisha kuona kumbe hapa kumbe fresh tu. Kwa wewe si ndo mteja unanyolewa. Kwa wewe ndo una chaguo lako kwamba ninyoe huyu, huyu asininyoe.
Okay.
Kwa hiyo usilazimishwe kwamba lazima ninyoe huyu, wakati huo upendezi, nafsi yako inapinda. Lakini nyoa fulani mimi ndo napendeza. Kwa hiyo yule nafsi yako inaupenda manake akunyoe ili upendeze, usijisumbue manake subiria yule anakunyoa fresh.
Msubiri.
Na mimi nipo fresh kabisa, sina tabu.
Okay.
Yaani fresh, naelewa yani fresh kabisa, si ndo mazingira ya kazi.
Unaelewa yani. Sawa.
Hiyo sehemu yote hiyo kitu ipo. Unaona? Kwa hiyo wewe ukapinda nafsi yako kisa kwa sababu gani anamnyoa yule, hiyo itakuwa sio.
Okay.
Hiyo itakuwa sio kwa sababu kila mmoja na mapendekezo yake. Unaona? Hata unaweza kwenda sokoni, nyanya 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 nyanya.
Lakini ukachagua.
Lakini mtu akatoka huko akaenda akatumia kaenda meza katikati pale au meza ya mwisho kabisa kule, katokea huku lakini anaenda meza ya mwisho kabisa kule. Kwa hiyo ndio maamuzi yake. Kwa hiyo mimi siwezi kukulazimisha wewe lazima nikunyoe mimi, itakuwa mimi mapungufu ya akili.
Okay.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyotaka, maana yake mimi nataka ninyolewe na huyu, nanyolewa na huyu, napendeza.
Ibana.
Wateja ni wale wale maana yake. Siku hayupo au siku yupo bwana ana foleni bwana, mnyoe hata wewe bwana, hakuna kinyongo bwana, kaa nikunyoe.
Okay.
Unakaa kwa kweli sikataka mwenyewe. Na wewe si fundi, kana sio fundi, ni kinyozi vile vile. Unaona, sio kwamba hujui, ila yeye tu mwenyewe nafsi yake tu kwamba akinyoa fulani mimi ndo napendeza. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha. Unaona hapo. Kwa hiyo ipo sio hapa tu, hata kama kwenda kwenye masaluni makubwa wapo kibao, lakini mtu kukaa pembeni kwenye kiti anatulia na ngati vile anasubiria fulani amalize na mimi ndo aninyoe.
Inakuwa aende. Sawa. Bana, kuna swala zima la Makomwe. Sasa hivi watu wanakimbia kunyolewa kwa sababu wanaogopa ama kuchongwa kwa sababu wanaogopa makomwe.
Komwe.
Je, hiyo sababu ni kinyozi au sababu ni maumbile ama wewe unavyoichukulia unaichukuliaje?
Anaingia sana ndani.
Nisikujibie kwenye hilo.
Hayo ni maumbile ya mtu. Kwa akiwa na komwe haiwezi kusababisha wewe kinyozi ukalipunguza komwe, komwe alipungui.
Kuna watu nywele zao zinaanza vizuri tu, lakini kila siku akiwa anaenda kwenye kunyolewa anajikuta nywele zinasogea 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 taratibu.
Sasa huyo kinyozi sasa anapochonga anaingia ndani, sasa anaingia sana ndani.
Okay.
Na haitakiwi uingie sana ndani, inatakiwa uibie vichacha, imbaji mistari tu ya mchoro ya kuchonga ionekane basi. Wewe ukiingia ndani ndo unasababisha mpaka ile komwe inaonekana kubwa, inaonekana mwingine kama na uwalaza vile.
Inaonekana kubwa.
Wewe umeingia sana ndani kwenye kuchonga. Kwa hiyo unatakiwa ubalance kwenye kuchonga na uangalie sura ya mtu iko vipi.
Bana.
Unaangalia sura ya mtu iko vipi.
Kinyozi kama huyo tunamhitaji au wewe unamchukuliaje ukakutana na kinyozi wa namna kama hivyo?
Huwezi kuchukulia vibaya, lakini kwa kazi unajaribia maana yake. Kwa kazi unapofanya kazi vizuri na wateja wanakuja vizuri. Kwa sababu utapokunyoa wewe sasa hivi umetoka umependeza.
Yeah.
Umeenda kwa sababu yako, kwa mwanangu umenyoa sehemu gani? Nimenyoa Mwembe Yanga. Da, kwa mwanangu nipeleke na mimi. Kwa hiyo naye anategemea kwamba akija apendeze.
Inakuwa
Lakini sasa wewe ukishakuharibiwa, ukaenda kwa jamaa kakunyoa wapi? La, mwanangu akakuharibu sana.
anakuwa sio balozi mwema.
Kwa hiyo yule hawezi akala sababu ya kutaka kuja tena hapa kuja kunyoa. Kwa sababu ya wewe kinyozi wako sio kwa kuharibu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yule hawezi kupendezewa wewe kuja hapa kunyoa hata siku moja. Kwa hiyo unapofanya kazi yako vizuri kwa standard, kwa lazima wateja wengine watakuletea.
Sawa, kwa aina ya mteja yoyote unamshauri, kwa sababu hata hizi changamoto za nywele kusogea kwa maana kutoka komwe. Wengi wanasema nimenyoa hapa leo nikanyoa pale kesho hivyo.
Hana kinyozi maalum.
Hana kinyozi maalum. Wewe unamshauri vipi mteja kwa maana pia kuepukana na swala zima la komwe, atafuta abaki kwa kinyozi mmoja au awe na kinyozi maalum?
Vizuri zaidi akiwa kinyozi mmoja ndio vizuri zaidi. Lakini sasa kama hapa anabadilisha hapa, anabadilisha hapa, kwa hiyo anajipa mwenyewe kazi.
Okay.
Kwa sababu wewe leo hii ukiwa na kinyozi mmoja haina haja ya kunani. Si unaona yule brother kakaa hapa ananyolewa. Hakuuliza na wala hakuna maswali.
Anaamini.
Kaa chini kafungua kitambaa na tolewa kitu. Unatolewa kitu wewe mwenyewe unaondoka na furaha vile vile.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukitoka hapo kuondoka sehemu nyingine, mgeni kwa julikani, kwa kuna kazi ya maelekezo. Fanya hivi, fanya hivi, wengine kuelekeza hawajui, na wengine vichwa vyao vigumu kwenye kumuelekeza hivi, anafanya hivi. Matokeo yake unatoka hapa unaambia kinyozi yule hajui, kumbe wewe mwenyewe umeshindwa yule kumuelekeza.
So ujui. Bana.
Yaani wewe mwenyewe umeshindwa yule kumuelekeza, lakini kinyozi anajua, ila wewe sasa uelekezaji wako kumuelekeza wenyewe vile unavyotaka. Na hao vinyozi wengine vile vile kuna wengine wanadharau na kazi yao. Kwa hiyo unaweza kumuelekeza hivi akakunyoa unavyotaka yeye.
Kwa nini? Akakunyoa anavyotaka yeye, ipo hivyo.
Na hapo wewe unaweza ukaja hapa ukasema wewe mimi nataka ninyoe kama yule brother ananyolewa pale. Kumbe kichwa chako hakipo vile.
Hakipo hivyo. Okay.
Kwa hiyo utampa kazi kinyozi. Kwa hiyo kinyozi inabidi atumie
Kwa hapo kinachohitajika ni kipi? Kwa maana uzingatie na maumbile yako alivyo.
maumbile yako na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Kama mule saluni wengi wananyoa wanaharibu watu kwa sababu ya picha zile. Unaona picha zilivyo zile.
Mtu akiona picha anashawishika.
Ninyoe kama kitu hiki hapa. Sasa ukiangalia sasa kwa mazingira hapa saluni mashine yake ni moja. Kuna nywele zingine zina vifaa vyake zingine zaidi.
Okay.
Sio kila size ya nywele ina nani, yani kila nywele ina vifaa vyake. Unaweza kukuta anatumia mashine, kuna kifaa fulani hivi, kafutafuta nywele zinakuwa nyeusi nyeusi fulani hivi, lakini zimeisha, unaona hapo. Kuna vifaa vile vya kutumia kwenye kunyoa. Kwa hiyo sio nywele kwenye picha kapendeza vile kwa jua na mimi nitanyolewa hapa nitakuwa kama vile.
Okay.
Kwa wakati mwingine mteja anatakiwa utumie akili. Wewe umeenda saluni ya buku au buku jelo, unategemea unyoe kama unavyonyoa kwenye picha hiyo inaingia akilini. Unajua akatumia vifaa gani pale. Kwa hiyo mwenyewe unanyolewa hivyo unatakiwa utumie akili kichwani mwako.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo sio kunyoa tu unanyoa nyoa tu, kwa sababu na mashine yake moja ya umeme kachomeka kwenye umeme te unyolewe kama hivyo kwenye picha ilivyoonyolewa. Iko kitu hakipo.
Haviendani.
Haviendani. Kwa hiyo mwenyewe unaonyolewa vile ni mteja, lakini unatakiwa ufikiri vile vile. Hapa mimi nimelipa buku.
Bana.
Kwa hiyo nitanyolewa saizi ya hela yangu nitoa buku. Na hapa hivi simu natumia viwembe. Kwa hiyo ukisema bwana ume download picha kwenye simu unakuja kunionyesha nataka uninyoe kama hivi. Haiwezi kawa kama vile. Kuna mteja wangu mmoja kajitengenezea picha kwenye Photolab siku kwenye nini sijui. Kajitengenezea oh nini sio humu na kachonga chonga afro. Nataka ninyoe siku nyingine nikija ninyoe kama hivi. Nikamwambia tutakuja kugombana hivi. Mimi nitakuwa sikunyoe kama hivi, tutakuja kugombana.
Hivyo haviendani.
Vitu haviendani. Pamoja wewe umedesign umeweka katika kichwa chako hivyo na umependeza, unaona hapo. Lakini hapa mimi vifaa hivyo sina vya kukunyolea hivyo.
Okay.
No, kama si unaona pembeni kama kuna nywele nyeusi nyeusi chini chini. Kwa hivyo vitu hapa haviji kwa sababu kuna mashine na vifaa vyake na vitu vyake.
Na huwezi ukanyoa kwa dakika 5 wewe mtu. Masaa kibao, mimi hapa nanyoa buku.
Okay.
Kwa hiyo nitatumia dakika muda mfupi, nitakunyoa utamaliza. Lakini utanyolewa hapa, unatoka hapa na umelazwa hivi, yani max mpaka unajisahau unalala. Anachukua hiki kapaka, akachukua hiki kapaka, kuchonga tu kuna vitu anapaka, ukichacha na gundi anabandika mwenyewe nini chaki nini, anazingatia engo.
Ya chaki nini kuzingatia engo.
Mimi hapa vifaa hivyo sina, mimi natumia nyembe, kuchonga nyembe, kila kitu nyembe.
Okay.
Kwa hiyo nitakuongopea, wewe tafuta saluni kubwa, nenda kanyoa unapotaka wewe, muelekeze, muoneshe picha atakunyoa. Wenye vifaa. Unaona?
Sawa. Kuna jambo lingine, kwa maana swala zima hilo la vifaa unavyosemea. Kuna muda lakini pia vinaendana na vifaa. Teknolojia inakuja kwa ajili ya kupunguza ama kwa ajili ya kupunguza kuchelewa au kuokoa muda. Teknolojia inakuja kwa ajili ya binadamu kuokoa muda.
Kuokoa muda.
Wewe unatumia kama unavyosema kwamba unatumia wembe. Unachotamani zaidi ya iko ili kupunguza upotevu wa muda kwenye kazi yako.
Natamani kwa sababu vikiwepo vifaa zaidi vya fasafasa kama hivyo sio mbaya kwangu.
Okay.
Ni utafutaji wa riziki na wateja wakati mwingine wanakuwa wengi hapa. Kila mmoja anahitaji kunyoa. Na hapo wewe vile unaweza kumnyoa mtu haraka haraka, haraka haraka kumnyoa, unapojua wewe haraka haraka ni fasta na kapendeza tu. Lakini mwingine sasa akawa hajiamini, anainuka na jangala mara mbili mbili kwenye kioo. Mbona umeninyoa haraka haraka leo? Analeta hoja.
Kwa hiyo hadi muda pia wa haraka haraka pia watu wanaozingatia.
Yaani anaona umemharibu. Na kama hivi mtu akija siona kile akiona kuna watu wangapi? Kuna watu watatu hapo. Au ananyoa kuna watu watatu nyuma anasubiria. Anajua wewe utanyoa vizuri hata kama ananyoa kipara.
Okay.
Lakini anapiga hesabu kwamba huyu mimi hatanyoa vizuri.
Hata wanyoa vizuri.
Wewe mwanangu tulia bwana, naona kuna watu hapo utapagawa hapo. Yaani hajiamini.
Ah, okay.
Kwa sababu kuna watu wengi najua utamharibu tu ili wakimbilie wale watu utafute hela. Tunajua tuko wawili.
Okay.
Najua utanyoa haraka haraka ili wakimbilie wale watu upate hela. Unaona?
Bana, sawa. Na huduma yako unaitolea hapa hapa tu pekee ama unaweza ukafika hata pale ambapo mteja anakuhitaji, kwa maana eneo ambalo mteja yupo anahitaji afanyiwe huduma hiyo ya unyolewaji?
Naweza nikafika eneo mteja yupo, lakini sasa kwa makubaliano. Sababu hapa mimi nanyoa shilingi 1000 hivi.
Ndio.
Kichwa kimoja shilingi 1000. Kwa hiyo huwezi ukanitoa hapa mimi ofisini kwangu nikaja huko eneo husika kama kwako kama wapi nikaja kukunyoa tena kwa shilingi 1000.
Okay.
Kwa hiyo muda unaotoka hapa kuja kule kuna watu hapa karibu watatu wanne wametoka hapa.
Kinachotakiwa hapo udabo ama
Makubaliano kama udabo. Tukikubaliana tukielewana mimi nakuja na kunyoa.
Ah, okay.
Kunyoa. Maisha mengine yanaendelea. Mimi sichagui mteja.
Sawa bwana.
Mteja aina yote mimi namnyoa.
Sawa.
Hata kama yoyote, hata kama ukija na ndugu yako mwendawazimu, mimi hapa akija nakaa chini kiti nanyolewa.
Mteja aina?
Sijali yupo vipi.
Mteja aina yote ananyolewa.
Yoyote hapo nanyolewa.
Eh bana, sawa. Kuna swala zima la bei, lakini mtu anakuja anasema bei yako na huduma ambavyo unaitoa haviendani. Unamchukuliaje mtu kama huyo?
Watu kama hao wapo wengi wanadharau. Mwingine akwambia kabisa nanyoa, akimaliza nakupa 500.
Anaondoka.
Hawezi kuondoka sasa, ndo mnalumbana kwa kuwa hapa watu wapo na kazi inatumika kwa kazi yako unaujua, kwa sababu hapa watu wakatiki ujue. Unaona mzee pale kakaa anasubiria. Pamoja mimi nafanya kipindi na wewe hapa, lakini mzee pale kakaa anasubiria nataka kunyolewa, unaona?
Yeah, sure.
Kwa kuwa watu hapo hapo, unajua bwana, huwezi kaenda kwenye shughuli ya mtu tu ukakurupuka ukapanga bei yako unayotaka.
Sawa.
Au hapo kazini wana familia. Kwa hiyo zingatia kuwa na akili.
Sawa.
Kwa hiyo mwenyewe anaingia mfukoni anatoa hela kwa kurukana, kuna watu wengine wanatutetea.
Sawa. Dharau kwenye kazi unawekaje ya mambo?
Azipo tunapambana nazo, lakini tunazisolve hivyo kidogo kidogo kwa sisi wateja wetu na hao wao ndio tunawanyoa. Kwa hiyo huwezi ukakasirikia tu moja kwa moja, lakini dharau zipo, mikopo ipo, ni kawaida hiyo wewe.
Ndio, okay. Okay. Watu wanakopa na kashanyolewa.
Keshanyolewa na kopa. Mwingine ukimkopesha anahama kabisa.
Ah, bana.
Anahama kabisa na saluni yenyewe, anaenda kutafuta sehemu nyingine.
Namna kama ya kudili na mteja kwa namna kama hiyo unafanyaje?
Tunadili nao sasa, ufanye sasa ndio kazi yako unafanya blaza. Unaona unadili naye, unaenda naye hivyo hivyo.
Eh bana.
Msuka kaja bana, sina, unanyoa. Haja anatakiwa arudi. Kwa sababu siku zote binadamu sisi sio siku zote tunapata. Kwa siku nyingine uelewi, alafu unahitaji kunyoa. Na wewe ndio ushakuwa ndo mteja wako.
Okay.
Utamkataa? Huwezi kumkataa. Kikubwa kama kiunga, hata kama jela kiwembe au kakumbuka kuja kulipa sawa, kumbuka, lakini kikubwa mteja anakuja. Wao baya wale wanakuja na nyoa, anakopa afu anahama, anakimbia anaondoka. Kwa ule ndio unakuwa sio ustaarabu.
Huwa
Kwa sababu yote maisha, sisi wanamume ujue.
sawa.
Sehemu nyingi tunatembea.
Kweli kweli.
Kwa leo mnikuta kwenye kunyoa, kesho na kesho kutwa utakuta sehemu nyingine sio kunyoa sasa. Na shughuli nyingine nafanya, afu ndo mimi ndo msimamizi.
Yeah, sure. Mtakutana.
Lazima ukutane, yani lazima ukutane na mimi ili upate kazi pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndo ipo kama mtu mwenye muelewa kabisa hawezi akafanya jambo kama hilo kipuuzi. Yeah.
Basi sawa, scenario gani ama tukio gani ambalo ama msala gani ambao kwenye kazi yako unaokumbuka ambao ulikuwa ni mzuri?
Nzuri mbaya.
Yaani jambo ambalo ni zuri, ambalo lina kumbukumbu nzuri kwa upande wako. Hata baya pia tutakuja huko. Lakini ukianza na zuri pia itakuwa ni vizuri. Alafu tukaenda kwenye baya ambayo hilo pia unalikumbuka kwenye kazi yako.
Tuanza na zuri. Kwenye kazi yangu mimi. Yaani zuri ndio nilifanya au zuri ilitokea kwa siku.
Zuri ambalo labda kuna siku ilitokea, ya ipo hivi.
Yapo mazuri yanatokea kwa sababu si binadamu na tunaishi hapa. Mazuri yanakuja. Unaweza kukuta mtu anakuja tu kanyoa tu kichwa kimoja, mwanangu kazi yako nimeelewa nini?
Ya mfano.
Kumi nini nakutia. Kwa hiyo kwa siku ile kidogo lazima akupushi kimaisha kidogo.
Ya sure. Kwa kumbukumbu ambayo sio nzuri.
Kwa kumbukumbu sio mzuri. Unaweza ukaja siku hapa ukanyoa ukaanza kukopesha tu watu hapa mwanzo mwisho unaweza kukopesha hata watu 10. Au ukapiga hesabu jioni ushakopesha watu 10, ukapiga hesabu shilingi ngapi? 10,000.
Ai bana.
Kwa hiyo unaondoka hapa kichwa kinawaka moto, unaona nyumba na familia. Nyumba una familia na umepanga, unalipa kodi. Kwa hiyo changamoto zipo.
Bana.
Mabaya yapo.
Basi sawa, mimi nikushukuru, lakini huu ni muda wako pia kwa upande wa hiki ambacho tumekifanya. Unaweza ukazungumza na muhusika ambaye labda atafanikiwa kukutazama popote pale ambapo atafikiwa na hiki ambacho tumekifanya hapa. Wewe unavyopatikana ama hapa ofisi yako inavyofanya kazi, wewe ambavyo unapatikana kwa kama vile ulivyosema ya kwamba unafanya huduma ya delivery, kwa maana unaweza ukafika mteja ambavyo yupo kulingana na makubaliano yenu.
Yeah.
So jieleze kwa utuo, namna gani ambavyo unafanya huduma yako na namna gani ambavyo unaweza ukapatikana, ili kama ni sehemu mtu anakuhitaji basi muweze mfike kwenye makubaliano ya kufanya dili kama hizi.
Sawa, mimi shughuli zangu, ofisi yangu mimi rasmi kwa Mwembe Yanga.
Ndio.
Mwembe Yanga kuna bandari hapa karibu na kituo cha polisi. Kipita tu Mwembe, zamani wenyewe anaita kituo cha Mwembeni, zamani kulikuwa kuna mwembe hapa mkubwa tu Mwembeni.
Okay.
Kwa hiyo ukimwambia konda nishushe Mwembeni, kama umekuja na nani, kama umrequest naambia boda boda nipeleke Mwembeni, anakuleta. Ofisi yangu mimi iko hapa, unaona hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna haya masuala mengine kusema labda nikanyole mtu kwake nini, tuelewane. Namba za simu zipo.
Ndio.
Naweza nikatoa nataja namba zangu za simu tukawasiliana, au unaweza ukaja ofisini.
Sawa. Zitoe namba zako.
Namba zangu za simu 0693 06 38 43. Muda wote ukinipigia tu tuelewane.
Unaweza ukairudia?
0693 06 38 43.
Ndio. Bana sawa, mimi nikushukuru sana kaka.
Haya kaka.
Shukrani sana kwa muda wako.
Haya poa kaka.
Kila yenye heri.
Haya inshallah.
Sawa.
Haya.
Bana, kutoka Mwembe Yanga, kama tulivyozungumza toka awali ambapo hadi tumefika hadi tamati, ama tumefika tamati ya kile ambacho tunakiita kwamba nipe muda. Leo tumepeana muda na ndugu Bakari, kwa maana ndugu Juma Bakari ambaye yeye ni kinyozi, anajihusisha na swala zima la kunyoa kwa kutumia mkono, lakini pia na wembe wa kawaida kabisa, sio mashine ya umeme wala nini, ni mkono na wembe wa kawaida. Anakuambia tu yeye huduma anatoa popote pale ambapo utamhitaji, lakini pia kwa namna ya mtoto wako, kijana yoyote, mtu yoyote ambaye anahitaji huduma ya kunyolewa, basi unaweza ukafika maeneo hapa ya Mwembe Yanga ama mkawasiliana namna gani ambavyo mnaweza mkakubaliana wapi aweze kukujia. Mimi ni wako Mtifu Derafel Mavindi Kamavinga, nyuma ya kamera ni Hosea Charles Kinyala, ambapo nikushukuru sana kwa mtazamaji ambao ulitenga muda wako kuanzia mwanzo hadi tumefika tamati hii. Kila yenye heri, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo pia maandalizi ya kipindi kingine, lakini pia ni mwanzo wa vipindi vingine kutoka Habari Maalum TV. Tunapatikana katika majukwaa ya kijamii kama Habari Maalum TV, lakini nikushukuru kwa kile ambacho pia ni kwa maana mchango wa kufuatilia kuanzia pale ambapo tulikuwa mwanzo hadi tamati hii. Kila lenye heri na uwe na wakati mwema. Bye bye.